Nchini Uganda. Tukiachana na masumbwi, tuangazie soka sasa. Mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans Yanga wamekabidhiwa kikombe cha ubingwa wa ligi kuu baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Ndanda FC na kutoka sare ya kufungana magoli 2-2 katika mchezo uliofanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Akikabidhi kikombe hicho mgeni rasmi waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba amewapongeza Yanga kwa kupata ubingwa, huku mchezaji wa Yanga Haruna Niyonzima pamoja na kocha msaidizi wa Ndanda Musa Mbaya wakizungumzia mchezo huo na kikombe kilivyokabidhiwa.
Utulivu ni chachu ya mafanikio, kwa sababu tumeona Yanga ilikuwa ina utulivu katika kipindi chote cha msimu wa ligi, wameweza kufanikiwa, wamefanikiwa kuchukua ubingwa, wamefanikiwa kufika fainali mpaka sasa ya kombe la shirikisho Azam Federation Cup, lakini pia wanaendelea kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa.
Katika mzunguko wa ligi sio rahisi kuchukua ubingwa, lakini niseme kwamba namshukuru Mungu na pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa sababu tulifight mpaka mwisho, na kikubwa ni kwamba tumeweza kutetea kombe letu mara ya pili, na pia niwashukuru mashabiki walionyesha kuwa na sisi na kutupa hope, so ni kitu kizuri, nafurahi sana.
Kwambia before kwamba leo sisi tumekuja kutia pilau mchanga Yanga na tumefanikiwa, tumepata pointi moja ugenini, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilisema watu wajue kama huu mpira watu wanacheza serious. Hakuna mtu ambaye anataka kubebwa, hakuna mtu ambaye si sababu alitoka nyumbani kwao kaja hapa. Hizo ni mambo tu ya fair play. Tulikubali kucheza na Yanga kwa sababu tunajua Yanga tunacheza nao kokote na tunawaweza. Na kama tukio tulivyoona tumewaweza, tumechomoa goli dakika za mwisho na still bado tuna pointi 34, hatuko sehemu mbaya sana.
Na wengine wazidi kujaza kombe hilo, anakabidhiwa sasa na
Kutokana na sare hiyo, Yanga imefikisha pointi 72 huku michezo ya ligi kuu ikiendelea leo katika viwanja tofauti. Simba wakiwa Morogoro kucheza na Mtibwa Sugar, Mwadui FC wakipiga na Mbeya City, Toto Africa wako Mbeya kucheza na Tanzania Prisons, wakati Kagera Sugar akicheza na Stand United. Tukiachana na soka, tuangazie